Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Kanisa la Arkatani City Church chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Jacob Sabore linawaalika na kuwakaribisha watu wote, dini zote, kabila na rika zote kwenye sherehe ya Injili ya siku moja itakayofanyika kanisani Arkatani City Church tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024 kuanzia saa 5:30 asubuhi. Neno kuu litakaloongoza sherehe hiyo ni Yeremia 33 mstari wa 11, Isaya 54 mstari wa 14 hadi 17 na Zaburi ya kwanza mstari wa 3. Kusudi kubwa la sherehe hiyo ya Injili ya siku moja ni kukurejeshea furaha, kuondosha kila aina ya huzuni, kudhibiti kila silaha itakayoinuka juu yako, kukuumbia roho ya kufanikiwa ili kila utakalolifanya lipate kufanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jacob Sabore, mtumishi wa Mungu, natumika chini ya Nabii Mkuu Dr. Jodevi, balozi wa amani. Tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024, hapa maeneo ya Arkatan tutakuwa na sherehe ya Injili. Kanisa tuko hapa hapa Arkatan, kijiji cha Arkatan, na hata kanisa nalo linaitwa kijiji cha Arkatan. Kwa hiyo sio kitu cha kujificha. Na ukitokea Makuyuni unashuka Nadosoito, ukitokea pia mjini Arusha unashukia pia Nadosoito, na hapo hapo pembeni kuna ofisi ya kijiji cha Arkatan. Ukianza tu kutuulizia hapo, kanisa letu ni kubwa, ni kubwa kabisa, linaonekana na linatambulika. Ukishaingia maeneo ya Arkatan kijijini, ukiuliza Ngurumo ya Upako Arkatan, Arkatan City Church, basi hata mtoto anaweza kukuelekeza kwamba tuko mahali hapa. Siku hiyo tutakuwa na tukio maalum la kuhakikisha ya kwamba furaha itasikika nyumbani kwa mtu. Injili yetu inakusudia furaha isikike nyumbani kwa mtu, na hiyo siku pia tutaiondoa kila aina ya huzuni. Kwa hiyo kutakuwa na maombezi, lakini pia tutaidhibiti kila silaha inayoinuka juu ya mtu. Kila silaha, iwe ni ugonjwa ama ni nini, tutaiondoa hiyo na tutasimamia maneno ya Biblia. Lakini pia kitu ambacho kitafanyika katika huo mkutano, tutaumba roho ambayo watu watakuwa wanafanikiwa kwa wepesi, na sawasawa na Zaburi ya kwanza mstari wa 3, ambalo neno moja kidogo hapo inasema kila utakalolifanya litafanikiwa. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku maalum sana. Watakuwepo wageni mbalimbali, kwaya mbalimbali, tukianza na ya kwetu, tukianza na wengine wanatokea Arusha, kwa mfano kama kwaya kutoka Karatu watakuwepo hapa na watumishi wao, na pia watakuwepo na wanaotoka Lemguru, wameshaniambia kwamba ambao ni kanisa pia nalo lisimamia. Asanteni sana.
Wageni mbalimbali watakuwepo pamoja na kwaya zilizoalikwa kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya ya Monduli. Karibu tuungane pamoja nyumbani mwa Bwana. Kama unatokea maeneo ya Makuyuni au Arusha mjini, teremkia Nadosoito, ulizia kanisa la Arkatani City Church. Hili ndilo kanisa la Arkatani City Church, mahali patakapofanyika sherehe ya Injili ya siku moja tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024. Karibu tuungane pamoja nyumbani mwa Bwana. Kama utatokea maeneo ya Makuyuni au Arusha mjini, teremkia eneo la Nadosoito, ulizia kanisa la Arkatani City Church. Hakika ni sherehe ya aina yake itakayobadilisha maisha yako kupitia maombezi yatakayofanyika kwa ajili ya watu wote. Ama kweli ukifika kanisa la Arkatani City Church hutaondoka kama ulivyokuja.
Kwa jina naitwa Yohana Kucha Eliza, ni wa kanisa hili la Arkatan City Church. Tunawakaribisha watu wote waje siku hiyo tarehe 30, kwa sababu wakifika hapa atakayeumwa atarudi amepona. Tunawakaribisha wote, watarudi kwa furaha. Baada hiyo tunaanza muda wa saa 5:30.
Aaji taa nkarn ainei Abraham Meng'oru, Tewueji neji Arkatan. Kigira aitambulisha intae pookin amu kiata sherehe tina olong' e tarehe 30, nikijokito intae pookin karibuni amu iponunu aatum enkomono ina olong'. Meeta entoki nilau nemeeta entoki nilak, kake kijoki intae pookin karibuni tenyorrata Enkai. Nikiomon ake intae irmaasai pookin aajoki karibuni oleng' amu ore pookin omuoi naa intu arasaa nintu aishiu. Ashe naleng'.
Karibu Arkatan City Church tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767162363. Nyote mnakaribishwa.